Karibu tena kwenye channel ya KUKU Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakupatia elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakuwezesha wewe mfugaji kujua jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye ufugaji ambao unafanya. Na kwenye hii video nataka nikuonyeshe ni muda gani ambao unaweza ukadecide kubadilisha magazeti au matandazo ambayo umeweka kwa chini. Na ukiweza kufahamu itakusaidia sana. Lakini pia natamani nikuonyeshe au nikujuze kwa jinsi gani unaweza ukaweka ulinzi kwenye maji ambao vifaranga wako wakiwa wanayatumia ili kusudi yasiwe na changamoto sana, na mwisho wa siku yakaleta madhara kama hautaweza kufanya vitu ambavyo ni vya msingi ili yasilete madhara kwa vifaranga. Karibu twende pamoja. Siku zote biashara ya ufugaji wa kuku huwa inaanza pale ambapo umeingiza vifaranga ndani, yani kwenye brooder, lakini pia inaambatana na kufanya matunzo vizuri ambayo yanatakiwa ili kusudi vifaranga wako wasipatwe na changamoto yoyote. Na ukishindwa kufanya vizuri mwanzoni, kuwalea vizuri vifaranga wako, matokeo ambayo utakuja yapate baadaye yanaweza kuwa ni changamoto kubwa kwa mfugaji ambaye anafuga, au yanaweza yakawa matokeo ambayo sio mazuri. Na kwa kulitambua hilo, wewe kama mfugaji, wewe kama mtu ambaye uko kwenye ufugaji wa kuku, inabidi utambue muda gani unaweza ukabadilisha malanda au matandazo ambayo yapo kwa vifaranga wako, na ili kusudi yasilete madhara yoyote endapo yatakaa kwa muda mrefu. Na kwa kuanza na hilo basi ni kwamba matandazo unaweza ukatumia magazeti ili kuweza kudhibiti changamoto za maambukizi ya magonjwa kwa vifaranga, lakini pia sio lazima utumie magazeti. Kama unaamini malanda ambayo utayatumia yana usalama zaidi, unaweza ukatumia malanda pasipo magazeti. Na kwa upande wangu mimi huwa napenda kutumia magazeti kwenye uleaji wa vifaranga wakati vifaranga wakiwa wachanga, na hii inanisaidia sana kupunguza changamoto za maambukizi ya magonjwa kwenye uleaji wa vifaranga ambao mimi wanafanya. Na ni muda gani basi ambao unaweza ukadecide kuweza kubadilisha haya magazeti, au ni muda gani ambao utakujulisha kwamba haya magazeti hayafai tena na yakiendelea kukaa bandani yanaweza kusababisha changamoto ikaingia ya magonjwa. Kama unavyoona hapa hivi ni magazeti ambayo unayoona hapa kwa chini. Haya ni magazeti ambayo tayari yameshachafuka. Njia ambayo itakujulisha vizuri kwamba yamechafuka haya magazeti ni kwamba hali ya bruda itabadilika, itakuwa ni hali ambayo sio nzuri, kwa maana ya kwamba harufu yake itakuwa sio nzuri sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba magazeti yenyewe yatachafuka kama unavyoona hapa. Haya ni magazeti ambayo tayari yashachafuka kama unavyoona hapa, lakini kwa chini kuna malanda ya mbao. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, ukijaribu kuliangalia ile hapa gazeti ambayo tayari ishachafuka, utagundua kabisa kwamba lina changamoto kama unavyoona hapa ishaloa. Na hili likiendelea kukaa kwenye bruda kwa muda mrefu linaweza likaleta changamoto kubwa sana kwenye ufugaji ambao unaofanya, hasa wakati wa kulea vifaranga. Kwa hiyo basi, ili uweze kufanya vizuri kwenye uleaji wa vifaranga kwenye bruda, kama unatumia magazeti ni lazima yakichafuka kama hivi usiyaache yakae kwenye bruda, yatoe, ubadilishe, uweke mengine. Na hata mimi hapa inabidi haya niyatoe, niweke magazeti mengine ambayo hayatakuwa na madhara tena kwenye uleaji wa vifaranga ambao ninaufanya. Jambo jingine ni kwamba kwenye uleaji vifaranga kwenye bruda linaambatana na chakula ambacho nakitumia na usalama wa maji ambao vifaranga unawapatia. Na ili uweze kufanya vizuri kwenye uleaji vifaranga kwenye bruda, ni lazima uhakikishe hakuna changamoto ambayo inasababishwa na uchafu wa maji au uchafu ambao unatokana aidha kuto kutumia maji yako vizuri kwa ajili ya vifaranga, ili kusudi vifaranga waweze kukua vizuri. Na kwa kulitambua hilo basi, ili kusudi wewe mfugaji uweze kulea vifaranga wako kwenye bruda vizuri kabisa, lazima uhakikishe maji yanakuwa masafi muda wote. Na ili kufanya hilo jambo liwezekane, lazima utumie mbinu kama ambayo naitumia kwenye kuwawekea vifaranga wangu maji. Ukiangalia hapa, haya ni maji ambayo nimeyaweka kwa ajili ya vifaranga kupata maji vizuri kabisa, lakini ndani yake ukiangalia vizuri kuna vitu nimeviweka hivi. Sio kwamba ni vitu nimeviweka kwa makusudi, ila ni kwamba nimeviweka kwa lengo maalum. Haya ni mawe ambayo nimeyaweka ndani ya drinkers za maji, ambayo kazi yake haya mawe ni kwamba yanasaidia endapo vifaranga wako wakiwa wadogo hizo day 1 mpaka siku 5 wasiweze kukanyaga ndani ya haya maji, na wakikanyaga kwenye maji inaweza ikawa ni mojawapo ya njia ya kuambukiza magonjwa kwa hao vifaranga. Kwa hiyo basi, ili kuepuka hilo, nimeweka haya maji kwenye drinker zote kama unavyoona hapa. Kila drinker ina hayo mawe ndani yake ili kusaidia kama vifaranga bahati mbaya akajaribu kukanyaga ndani ya hizo drinkers yake isiende moja kwa moja kwenye maji, ishie kwenye mawe ambayo unayaona hapo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba asilimia kubwa ya kinyesi chake huenda kikaishia kwenye hayo mawe ambayo nimeyaweka kwenye hizo drinkers. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ambayo inahakikisha usalama kwa ajili ya vifaranga ambao unawalea kwenye brooder. Lakini pia kitu cha tatu au jambo la tatu ni kwamba hapa kuna vitu kwa ajili ya kuwalishia vifaranga, lakini wengine huwa wanateseka sana mwanzoni, chakula wanaweka kwenye magazeti kama unavyoona hapa. Imagine vifaranga wako unawapa chakula kwenye magazeti kama unavyoona hapo, yameshachafuka hayo magazeti. Ni moja kwa moja chakula ambacho watakuwa wanakipata au vifaranga kimetoka kwenye uchafu wa vinyesi. Kwa hiyo wewe kama mfugaji au wewe ambao unalea vifaranga wako kwenye brooder, hakikisha unatumia vyombo kama hivi hapa ambavyo vitakuwa ni usalama zaidi, na hiki kinapunguza kumwaga chakula, lakini pia kinaweza ikasaidia unaweka chakula kidogo kisha unaweka kingine ili kuhakikisha usalama wa afya wa vifaranga kutokana na chakula ambacho anakipata. Itakusaidia sana. Kwa hiyo ni mambo matatu: badilisha magazeti vizuri, hakikisha kuna usalama kwenye maji ambayo unayatumia, vile vile hakikisha kuna usalama kwenye chakula ambacho vifaranga wanavitumia. Ukiweza ukafanikisha hayo, itakusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako, hasa kipindi cha uleaji vifaranga. Kama unapata changamoto kwenye swala zima la kulea vifaranga kwenye brooder, unaweza ukawasiliana na mimi ili kusudi tuweze kusaidizana jinsi gani utaweza kulea vifaranga wako ndani ya brooder vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Na kitu kingine labda inawezekana unajiuliza, nitawezaje kupunguza vifo kwenye vifaranga wakati mimi sina taa kwa ajili ya kulea vifaranga kama hizi unazoziona? Na hili lisikutie shaka sana, kwa sababu unaweza ukatumia mkaa ukapata matokeo vizuri kabisa bila shida yoyote. Inategemeana na wewe umeweza kutunza vipi vifaranga wako na kuhakikisha joto linakuwa ndani ya banda lako vizuri kabisa. Na ukifanya hivi itakusaidia sana. Unaweza ukaniandikia kwenye comments tuweze kuelimishana vizuri kabisa. Asante sana kwa wewe ambao umeangalia video, tukutane katika video nyingine.